إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kujitambulisha majina ni ndugu yenu Umar Nur ama maarufu Abu Hudhaifa. Inshallah leo tutasoma hadithi tatu katika mlango wa Lailatul Qadri katika kufaidishana katika siku za mwisho za Shaaban inshallah. Bismillah. Babu Lailatul Qadri, mlango wa usiku wa cheo. Asema mtunzi hapa katika kitabu cha Tanbihul Afham bisharhi Umdat al-Ahkam. Bismillah. Lailatul Qadri, usiku wa cheo. Lailatul Qadri, usiku wa cheo, hiya lailatu allati anzala Allahu ta'ala fiha al-Quran, ni usiku ambao Allah mtukufu ameteremsha ndani yake Quran ala nabii sallallahu alaihi wasallam, juu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wajaalaha khaira min alfi shahrin, na kaujalia usiku huu ni bora kuliko miezi 1000. Fi barakatiha, katika baraka zake. Wa fi barakati al-amali salih fiha, na katika baraka za matendo mema yanayotekelezwa ndani yake. Fa inna man qamaha imanan wa ihtisaban, kwa hakika mwenye kuitekeleza ibada katika usiku huu kwa imani na kutarajia malipo kutoka kwa Allah, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah humghufuria katika madhambi yake yale yaliyotangulia. Wa hiya fi Ramadhana qat'an, na hakika usiku wa Lailatul Qadri upatikana ndani ya Ramadhani bila shaka. Lianna Allah ta'ala akhbara annahu nazala al-Qur'ana fiha, kwa ajili Allah ama kwa sababu Allah mtukufu ametujulisha kuwa ameteremsha Qur'ani tukufu ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Wa anna al-Qur'ana, na kwamba Qur'ani unzila fi Ramadhan, umeteremshwa katika mwezi mtukufu Ramadhan. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah mtukufu, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani hii katika usiku wa cheo. Waqala, na akasema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa ndani yake hii Qur'an. Wa min hataini alayataini, na kutokamana na aya hizi mbili, yatabayanu, yabainika wazi, anna Lailatul Qadri, ya kwamba usiku wa cheo, fi Ramadhana qat'an, hupatikana katika mwezi wa Ramadhan bila shaka yoyote. Wal qadr, na maana ya qadri, bisukuni dal, yani kwa kutiwa sakna ya harufi ya dal, imma min asharaf, ima ina maana ya cheo ama utukufu. Kama yuqalu, kama vile husemwa, fulanun adhimul qadr, fulani ni mwenye cheo kubwa ama cheo kikubwa. Fatakunu idafatu layla ilayhi min babi idafati shay'i ila sifatihi, kwa hivyo itakuwa kunasibishwa ama kuegemezwa huu usiku ilayhi, kwa hiki cheo, min babi idafati shay'i ila sifatihi, ni katika mlango wa kuegemezwa kitu kwa sifa yake, yani al-lailatul sharifa, yani usiku wenye cheo. Wa imma min at-taqdir, ama maana nyingine ya qadri hapa itakuwa ni kukadiria. Kwa hivyo itakuwa maana yake idafatiha ilayhi min idafati dharfi ila ma yahwihi, ni katika kuegemeza mahali ama sehemu kwa kile kitu. Ay al-lailatu allati yakunu fiha taqdiru ma yajri fi tilka sana. Kwa hivyo kwa maana hii itakuwa maana ya qadri hapa itakuwa ni usiku ambao ndani yake kupatikana makadirio ya yale yatakayotokea katika mwaka ule. Kama qala Allah Ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, fiha yufraku kullu amrin hakim, ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadri hupambanuliwa kila amri la hekima. Suratul Dukhan aya ya 4. Kwa hivyo tuingia katika hadithi ya kwanza sasa. Maudhu alhadith, maudhu ya hadithi hii, Azamanu alladhi tutaharra fihi Lailatul Qadr, wakati ambapo utafutwa usiku huu wa cheo. An Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, hadithi hii imepokelewa na sahaba Abdullah bin Umar, radhi za Allah ziwe juu yao yeye na babake, anna rijala min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam uru Lailatul Qadri fil manami, kwamba watu kadhaa katika sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walioneshwa usiku wa Lailatul Qadri fil manami, katika usingizi, fi sab'i al-awakhir, katika siku saba za mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ara ruyakum qad tawata'at fi sab'i al-awakhir, naona ya kwamba ndoto zenu hizi zimeafikiana ya kwamba Lailatul Qadri hupatikana katika siku saba za mwisho. Faman kana mutaharriha, basi kwa yule mwenye kuitafuta usiku huu, falyataharraha fi sab'i al-awakhir, basi autafute katika siku saba za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Pokezi wa hadithi hii ni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhuma, ambao imetangulia kusomwa tarjama yake katika hadithi zilizopita. Naam, sharh al-ijmali, sherehe ya hadithi hii. Yukhbiru Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, yatolea habari sahaba huyu Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, anna rijala min as-sahaba, ya kwamba pote la masahaba radhiallahu anhum, Allah awe radhi nao, arahumullahu ta'ala fil manami lailatul qadr, kwamba Allah aliwaonesha katika usingizi, katika ndoto, usiku wa cheo, ainaha, yani ilivyo, fi sabil awakhir min Ramadhan, kwamba ilikuwa katika siku saba za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan, min thalathin au arba'in wa ishirina fima ba'daha, yani kuanzia tarehe 23 au 24 mpaka mwisho wa mwezi. Wattafaqat ruyahum ala dhalik, na ndoto zao hizi zikawafikiana juu ya hilo. Fa akhbaru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bima ra'awhu, basi wakamjulisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yale waliyaona katika ndoto zao. Falamma ra'a ittifaqa ruyahum, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona kuafikiana kwa ndoto zao hizi juu ya hili, yani ya Lailatul Qadr kuwa katika siku kuanzia siku saba za mwisho, yani arshada sallallahu alayhi wasallam man kana harisan ala idraki Lailatul Qadri, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaongoza na kuambia kwamba mwenye kuwa na pupa ya kupata usiku huu wa Lailatul Qadri, basi anyataharaha fi sab'i al-awakhir, basi autafute katika siku saba za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Litifaqi ru'ya haulai sahaba alaiha, kwa kuafikiana ndoto za hawa masahaba juu ya hili. Fawaidul hadith, miongoni mafaida zinazopatikana katika hadithi hii, anna Allah ta'ala qad yukrimu ba'd almu'minina fayurihi fi manamihi ma yanfa'uhu wa ghairihi, ya kwamba Allah mtukufu mara nyingine huonesha baadhi ya waumini, kwa hakika huonesha baadhi ya waumini, afwan, qad hapa ni kwa hakika, sio qad yukrimu ba'd almu'minina fayurihi fi manamihi ma yanfa'uhu wa ghairuhu, kwamba Allah kwa hakika huonesha baadhi ya waumini mambo katika ndoto zao, ma yanfa'u, mambo ambayo yenye manufaa na wao katika dini yao, wa ghairihi, na kuwanufaisha wengine. Faida ya pili katika hadithi hii, al-amalu birruya saliha, kuwa yajuzu kutendea kazi ndoto nzuri, idha dallat alqarinatu ala sidqiha wa lam tukhalif ash-shar'a, ikiwa kuna ndoto zingine kama hizi zenye kusadikisha ukweli wake na ikawa ndoto hizi hazikhalifu sheria, haziendi kinyume na sheria yale yaliyopatikana katika ndoto kama hizi. Faida ya tatu, anna lailatul qadri fi Ramadhan, ya kwamba usiku wa cheo hupatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faida ya nne, irshadu man harasa alaiha an yataharraha fi sab'i al-awakhir minhum. Hadithi hii inajulisha kwamba mwenye pupa ya kupata mwezi wa usiku wa cheo basi autafute katika siku saba za mwisho wa mwezi wa Ramadhani.
Muaradhu wa jamu, katika hadithi hii kidogo kupatikana mgongano na baadhi ya hadithi zingine katika hukumu zake ama mafunzo yake. Fi hadha alhadith alirshad ila taharri lailatul qadri fi sab'i alawakhir, katika hadithi hii kuna mwongozo wa watu kutafuta usiku wa Lailatul Qadri katika siku saba za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wajaat ahadithu fi al-irshadi ila taharriha fi jam'i al-ashri, na zikaja baadhi ya hadithi zingine zenye kuongoza ama kuelezea kwamba zitafutwe katika siku za mwisho 10 za Ramadhani. Kakaulihi, kwa mfano hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema taharru lailatul qadri fil ashri al-awakhir min Ramadhan, utafuteni usiku wa cheo katika siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu Ramadhan. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari. Waljamu bainahuma, na kukusanya hadithi hizi mbili, yani hadithi hii tunasoma leo yenye kusema kuwa usiku wa cheo utafutwa katika siku saba za mwisho wa mwezi wa Ramadhan, na hadithi hii tuliyosoma sasa hivi ilipokewa na Bukhari inayosema itafutwa katika siku 10 za mwisho za Ramadhan. Kukusanya hadithi hizi mbili maana yake ni kusema kwamba yenye kutiliwa nguvu na hadithi hii iliyopokewa katika Sahihi Muslim, iliyopokewa kutoka kwa sahaba Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema iltamisuha fi al-ashr al-awakhir, utafuteni usiku wa Lailatul Qadri katika siku 10 za mwisho. Fa in dha'afa ahadukum, ikiwa tadhaufika mmoja wenu, au ajaza, au akawa mvivu, au akashindwa, fala yughlabanna ala sab'i al-bawaqi, basi asishindwe katika siku saba zilizobakia. Yani ikiwa mtu amejitahidi akafanya ibada katika siku zote hizi, mara akapatikana na uchovu ama kadhoofika kwa maradhi ama kwa namna yote vile, basi at least ajitahidi katika hizi siku saba za mwisho asishindwe kutekeleza ibada, kwani katika hizi siku saba za kupatikana Lailatul Qadr. Hiyo ndio lengo la hadithi inshallah. Wajhul jam'i, na namna kukusanya hadithi hizi ni kwamba anna jamia layali ashri mahalun litahari Lailatul Qadr, ya kwamba siku 10 zote hizi za mwisho za mwezi wa Ramadhan ni sehemu ama ni wakati wa kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Lakini arjaha, lakini yenye matarajio zaidi ya kupatikana Lailatul Qadr as-sab'u al-bawaqi, ni zile siku saba za mwisho. Yani siku zote 10 hizi yaweza patikana Lailatul Qadr ndani yake, lakini yenye kutarajiwa zaidi insha Allah kupatikana Lailatul Qadr ni hizi siku saba za mwisho. Insha Allah tunaingia katika hadithi ya pili iliyopokewa na sahaba Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, na maudhui ya hadithi hii insha Allah itakuwa ni arja lailatin takunu Lailatul Qadri min al-ashr al-awakhir, usiku wenye kutarajiwa zaidi ama masiku yenye kutarajiwa zaidi kupatikana Lailatul Qadri ni hizi siku 10 za mwisho ama mausiku 10 za mwisho. An Aisha radhiallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala taharru Lailatul Qadri fil witri min al-ashr al-awakhir. Imepokewa kwa sahaba na Aisha radhiallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema taharru Lailatul Qadri fil witri min al-ashr al-awakhir, utafuteni usiku wa Lailatul Qadri katika siku za witri katika 10 la mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Naam, sherehe ya upana ya hadithi hii, tukhbiru Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, yatolea habari na Aisha radhiallahu anha anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam arshada li talabi musadafati Lailatul Qadri, ameongoza ama ametueleza kutafuta kupatikana kwa Lailatul Qadri bila amali salih, kwa matendo mema, yani kutekeleza ibada katika hizi siku, walqiyamu fiha, na kutekeleza qiyamu layli katika mausiku haya, fi autari al-ashr al-awakhir min Ramadhan, katika siku za witri za 10 la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fawaidul hadith, Miongoni mwa mafunzo au mafaida zinazopatikana katika hadithi hii, al-irshadu ila taharri lailatul qadri fi al-ashr al-awakhir min Ramadhan, tuwafunzwa kutafuta usiku wa Lailatul Qadri katika siku 10 za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Funzo la pili, anna autara al-ashri arja min ashfa'iha, kwamba hizi siku za witri za kumi la mwisho hutarajiwa zaidi kupatikana Lailatul Qadri kuliko siku za Shafi. Siku za witri ni usiku wa 21, 23, 25, 27 na 29. Ama siku za Shafi ni hizi 20, 22, 24, 26, 28. Fadhlu Lailatul Qadri, katika hadithi tunafunzwa cheo ama utukufu ama fadhila za usiku huu wa cheo. Anna Lailatul Qadri fi Ramadhan, ya kwamba usiku wa Lailatul Qadri hupatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na funzo la mwisho ama la tano katika hadithi hii ni mahabbatu nabii sallallahu alaihi wasallam litaysir ala ummatihi, ni mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kupenda kufanya wepesi ya mambo ya dini katika juu ya umma wake. Inshallah tutakuwa tumekamilisha hadithi ya pili. Sasa tunaingia katika hadithi ya tatu na hadithi ya mwisho katika mlango huu inshallah. Alhadithu thalith, mawdhu az-zamanu alladhi tutaharra fihi Lailatul Qadr, wakati ambapo utafutwa zaidi usiku wa Lailatul Qadr. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awsat min Ramadan فاعتكف عاما حتى إذا كانت ليلة 21 وهي الليلة التي يخرج من صبيحتها من اعتكافه قال من اعتكف معي فليعتكف العشر الأواخر فقد أريت هذه الليلة ثم أنسيتها وقد رأيتني أسجد في ماء وطين من صبيحتها فالتمسوها في العشر الأواخر والتمسوها في كل وتر. قال فمطرت السماء تلك الليلة وكان المسجد على عريش فوقف المسجد فأبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى جبهته أثر الماء والطين من صبح 21. Hadithi hii imepokewa na sahaba Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, ambayo imetangulia tarjama yake katika hadithi za milango ya nyuma. Amepokea kwamba Allah yuradhi naye ya kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashr al-awsat min Ramadhan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya itikafu katika kumi la katikati katika mwezi mtukufu wa Ramadhan hapo awali. Fa'takafa aman hatta idha kanat lailatu 21, hasa katika mwaka mmoja akafanya itikafu sallallahu alaihi wasallam mpaka ilipofika ama ilipoingia usiku wa tarehe 21 wa mwezi wa Ramadhan. Wa hiya nayo al-lailatu allati yakhruju min sabihatiha min itikafi, ndio usiku ambao asubuhi yake hutoka, yani humaliza itikafu yake. Qala, akasema man itakafa ma'iya falyatakif al-ashr al-awakhir, inshallah kuanzia leo atakayefanya itikafu pamoja nami basi afanye itikafu katika kumi la mwisho. Faqad uritu hadhihi al-laila thumma unsituha, kwa hakika nimeonyeshwa katika ndoto usiku huu, thumma unsituha, kisha nikasahaulishwa, yani Allah akanisahaulisha. Waqad raaituni, na hakika nimejiona katika ndoto, asjudu fi ma'in wa tinin, na sujudu katika mai na udongo, min sabihatiha, katika asubuhi ya usiku huo. Faltamisuha fil ashri al-awakhir, basi utafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho. Waltamisuha fi kulli witrin, na mutafute katika kila siku ya witri, yani tarehe 21, 23, 25, 27 na 29. Qala, akasema famatarat as-sama'u tilka al-layla, asema sahaba wa Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu ya kwamba ikanyesha mvua usiku huo. Wa kana al-masjidu ala arishin, ikawa msikiti uko juu ya mjengo ama mjengo wa makuti ya tende. Fawakafa almasjid, ikawa msikiti uliondoka maji. Faabsarat ainaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi macho yangu akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wa ala jabhatihi, na katika bapa lake la uso, atharul mai watini, ikawa kuna athari ya maji na udongo. Min subhi 21, katika asubuhi ya tarehe 21 ya mwezi wa Ramadhani. Naam, sharh al-ijmali ya hadithi hii. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harisan ala idraki lailatul qadri wal amal fiha, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa mno katika kupata ama kudiriki usiku wa Lailatul Qadri, wal amalu fiha, na kutekeleza matendo mema ndani yake. Wa fi hadha alhadith, katika hadithi hii, yukhbir Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, yatolea habari sahaba huyu Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna nabii sallallahu alaihi wasallam, ya kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yatakifu fil masjid, alikuwa akifanya itikafu katika msikiti wake, liyatafaragha lilibadati fi tilka leila, ili apate kujiweka kando ama faragha kwa ajili ya ibada katika usiku huo. Fa'takafa al-ashr al-awsat, akafanya itikafu katika kumi la katikati, yani kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 ya mwezi mtukufu Ramadhani. Wa fi riwayat lil-Bukhari, katika riwaya nyingine ilipokewa na Imam Bukhari, annahu takafa al-ashr al-awwal, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya itikafu katika kumi la mwanzo. Faatahu Jibril, akajiliwa na Jibril alayhi salam, faqala, akamwambia, inna alladhi tatlubu amamak, hakika kile ambacho unachokitaka kiko mbele yako. Fa'takafa al-ashr al-awsat, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya itikafu katika kumi la katikati. Faatahu Jibril, Jibril akamjia tena, faqala, akamwambia, inna alladhi tatlubu amamak, hakika kile ambacho ukitaka ambayo ni Lailatul Qadri iko mbele yako, yani haiko katika hili kumi la katikati pia, kwa hivyo iko mbele katika kumi la mwisho. Faqama khatiban sabihati 20 min Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama kuwatolea khutba sahaba zake katika asubuhi ya tarehe 20 ya mwezi wa Ramadhan. Wa arshada man itakafa ma'ahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajulisha masahaba ya kwamba mwenye kutaka kufanya itikafu pamoja naye basi ayatakifa al-ashr al-awakhir, basi afanye itikafu katika kumi la mwisho. Wa akhbara anna Allah ta'ala arahu ainaha fil manam, na akawaambia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaonesha vile Lailatul Qadr ilivyo katika ndoto yake. Thumma ansahu yaha, kisha Allah akamsahaulisha ndoto hiyo. Lakinahu raa fil manami laha alamatu fi tilka sana, lakini akaona katika ndoto alama ya Lailatul Qadri katika mwaka huo. Wa hiya, nayo sujudihi fi salati subhi ala ma'i wa tin, aliona alama katika ndoto ile aliyoota ambayo alisahaulishwa ya kwamba alisujudu kwenye maji na udongo katika asubuhi ya usiku ule ambao aliona katika ndoto. Kwa hivyo akakumbuka alipoona kuwa ameamka na amesujudia kwenye maji na udongo, akakumbuka ya alama nimewahi kuiota katika ndoto ambayo alikuwa nimesahaulishwa. Fa umtirat as-sama'u 21, ama fa amtarat as-sama'u lailat 21, basi ikanyesha mvua usiku wa tarehe 21. Wa kana saqfu masjid nabii sallallahu alaihi wasallam hina dhaka min jarid an-nakhli, na ilikuwa sakafu ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo umetengenezwa na makuti ya tende. Fakharra minhu alma, ikaanguka kutoka kwenye makuti yale maji, hatta btalat al-ardhu, mpaka ardhi ikawa maji maji kwa yale maji ya mvua. Falamma salla an-nabii sallallahu alaihi wasallam, aliposwali Mtume sallallahu alaihi wasallam salata subhi, swala ya alfajiri, sajada ala al-ardhi ala al-ma'i wat-tin, akasujudu kwenye ardhi juu ya maji na udongo, ndio maana bapa lake likawa maji maji kwa udongo. Fansarafa min salatihi, alipomaliza swala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Wa ala jibhatihi, na kwenye bapa lake. Wa fi riwayati, katika riwaya nyingine imepokelewa alikuwa ni kwenye pua yake, wa anfihi atharul ma'i wat-tin, ikawa kuna athari ya maji na udongo kwenye pua au kwenye bapa. Fawaidul hadith, miongoni mwa faida zinazopatikana katika hadithi hii, hirsu nabii sallallahu alaihi wasallam ala idraki lailatul qadr, ala idraki lailatul qadr, pupa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kudiriki ama kupata usiku Huu mtukufu wa Lailatul Qadr. Faida ya pili, anna nabii sallallahu alaihi wasallam la ya'lamu al-ghaiba, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaibu. Faida ya tatu, annahu yajuzu an yansa kama yansa ghairuhu min albashari, ya kwamba yajuzu Mtume sallallahu alaihi wasallam kusahau kama vile anavyosahau wengineo katika viumbe. Faida nyingine inayopatikana katika hadithi hii, mashru'iyatul i'tikaf, kujuzu kwa ama kuwekwa kwa ibada ya itikafu katika masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faida nyingine, anna min ahami maqasidihi tahari lailatul qadri liyatafaragha lilamali salih fiha, ya kwamba katika makusudio muhimu ya kutafuta Lailatul Qadri ni ili mja apate kujiweka faragha kwa ajili ya ibada njema ndani yake. Faida nyingine, anna Lailatul Qadri fil ashri awakhir min Ramadhan, ya kwamba usiku wa cheo huu hupatikana katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mashru'iyat iltimasi Lailatul Qadri fil ashri awakhir min Ramadhan fil awtar minha, kuwekwa katika sheria yetu ya kwamba mwezi ani usiku wa cheo huu utafutwe katika siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu Ramadhan, fil awtar minha, katika siku za witri, yani tarehe 21, 23 na kadhalika. Anna Allah ta'ala qad yuri ibadahu alamatan hissiya ala lailatul qadri, ya kwamba Allah huonyesha ibada waja wake alama ya kuhisi juu ya kuwepo ama kuonekana kwa usiku huu wa cheo. Bayanu makana alayhi masjidu nabii sallallahu alaihi wasallam fi ahdi. Katika hadithi hii tunapata faida kubainika kwa namna alivyojengwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake ulivyokuwa, yani msikiti wake. Na faida nyingine, anna imarat almasajid laysat bitashyidi wa zakhrafata. Faida nyingine katika hadithi hii ya kwamba kuamirisha misikiti sio kuipamba kwa mapambo, bali ni kutekeleza ibada njema ndani yake. Faida 11, anna almashrua mubasharatu almusalli al-ardh biljabha wal anfa hala sujud, ya kwamba iliyowekwa ni kwamba mtu anaposujudu aweke uso wake, taje bapa lake na pua katika ardhi wakati wa kusujudu. Faida ya mwisho insha Allah, anna al-aula adamu mashi ma ya'laqu bijabhati wa fi hala sala, ya kwamba ni aula ama ni bora mtu anaposujudu ama anapomaliza kusujudu asifute yale yaliyopatikana katika bapa lake au katika pua yake. Kwa mfano, ikiwa bapa limegusa maji au mchanga, si vyema kuufuta ikiwa katika hali ya swala bado, mpaka baada ya kumaliza swala inshallah. Mpaka hapa inshallah tutakuwa tumefikia mwisho wa mlango wetu leo inshallah. Fahadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.